Naitwa Jessica Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini, na wakaribisha kwenye maonyesho ya Karibu Kusini. Kama tulivyosema, yani Karibu Kusini ni package, kwa sababu ni utalii, tuna package, tuna mambo ya utamaduni, tuna maonyesho ya mahoteli, tuna mabanda ya maonyesho na vyakula vya asili, tuna ngoma, lakini tuna mashindano ya magari. Pamoja na kwamba ni utalii na mambo ya asili, na sisi tunataka tuone Japani wanafanyaje wanapocheza na magari, na sisi tumewaleta Iringa. Iringa Motorsports Club wamewaletea mashindano ya magari tarehe 26 na tarehe 27.
Asante sana.
Mizigo hiyo hapo, nadhani vyombo unaziona, mashine unaziona zimeshafika, sio utani, sio nini.
Burudani inaendelea. Sauti yetu ni kuwafahamisha kwamba maonyesho haya ya Karibu Kusini yamezinduliwa jana tarehe 23 na yataendelea kila siku, yanafunguliwa kila siku kamili asubuhi na kufungwa saa 12 Tunafanya hivyo ili kuwapa fursa wadau na waonyeshaji waweze kujipanga katika siku inayofuata.
Tukimaliza mashindano ya magari, lakini tuna package pia ya mashindano ya pikipiki tunaita enduro. Zote tunazifanya tarehe 26 kuanzia asubuhi na mapema katika viwanja vya Kihesa Kilolo. Karibuni sana muweze kushiriki mashindano haya. Tuko watu wa mataifa mengi, na waliokuja na mbio za magari na magari ni watu wa kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na watu wa mataifa mbalimbali. Jamani, unapangaje kukosa?
Kwa hiyo wananchi, tunaendelea kukaribisha kila siku, na kwa sasa muda huu tunaendelea na burudani, lakini tukumbuke kwamba shughuli mbalimbali na mabanda mbalimbali yanayoonyeshwa katika ukanda wa kusini yanaendelea kuonyeshwa na maelezo mbalimbali yanatolewa katika mabanda.
Njoo basi, njoo basi, ufanye tu afya yako ya akili iwe nzuri kwa kuburudisha, umwagilie moyo kwa kuona raha na starehe mbalimbali. Mimi nawakaribisha sana kama mheshimiwa mbunge, niwapongeze sana Iringa Motorsports Club kwa kuhakikisha kwamba wanaratibu zoezi hili la kutuletea mashindano ya magari katika wiki hii ya utalii kusini au utalii karibu kusini, lakini pia kuratibu mbio za pikipiki.
Tusikose kutembelea katika mabanda hayo ili tuweze kujifunza. Kwa hiyo kwa nusu saa burudani, naomba muendelee wakati tukijipanga na baadaye saa 12.
Karibuni, mimi nitakuwepo tarehe 26 na wakaribisha wote. Wanyau njooni jamani, muone namna ya kucheza cheza na magari. Nataka na nyie mje muendeshe magari haya mruke nayo vibaya. Kwa hiyo karibuni sana, nitakuwepo tarehe 26 viwanja vya Kihesa Kilolo na tarehe 27 viwanja vya Kihesa. Kimaliza hii sasa ni cha mtoto. Sasa baba lao tunakuja nalo mwezi wa 11. Hayo ni mashindano ya magari Afrika nzima yanafanyikia katika mkoa wa Iringa. Tutaanza kule kwenye shamba la Asas, tutamalizia na Mafinga Sawe.
Maonyesho yataendelea mpaka 2 za
Afrika nzima waendesha magari watakuwepo hapa.
sawa.
Njoo ushuhudie mbio za magari na mashindano ya mbio za magari. Iringa Motorsports Club, big up sana na washukuru sana, tuendelee kushirikiana kuwapa burudani watu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Amjad Khan, ni mwenyekiti wa klabu ya Iringa Motorsports Club. Kulia kwangu hapa ninaye CRO, yeye ndio anasimamia upande wa Drivers Communication. Upande wa kushoto ninaye COC, Clerk of the Course, ndio anayesimamia mashindano haya, yani msimamizi mkuu. Kwa leo tuko hapa, ni siku yetu ya pili toka tulipozindua jana tarehe 25, na tumeona kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Sasa leo tumewaita baadhi ya washiriki hapa waje na magari yao ili waweze kuwaona nini kinachoendelea. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuifanya event ya mwaka huu kwamba iwe nzuri kuliko ya mwaka jana. Tunawakaribisha wananchi wote ndani na nje ya Tanzania, lakini pia kitu moja tuangalie sana kwenye upande wa usalama. Tunasema usalama kwanza, mchezo utafuata. Kwa hiyo wale wote wanaokuja kutizama hizo mbio wawe waangalifu sana na wafuate maelekezo watakaopewa na wasimamizi wetu. Yale maelekezo ni kwa ajili ya faida yao bwana. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wenzangu pia ili waweze kuongea mawili matatu.
Asante. Kwa majina ninaitwa Johra Hassan na ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru Afrika Kusini kwa kunialika kuwa mmoja wa washiriki wa hili jambo ambalo litakaloenda kutokea tarehe 26 na tarehe 27. Mimi kama mimi nitakuwa route opener wa mashindano haya ya magari katika tarehe hizo. Hivyo basi ningependa kuwaita wanawake wenzangu wote na kuwakaribisha. Jamani, wanawake tunaweza, napenda wote mje kwa pamoja tuweze kushiriki katika jambo hili, lakini pia tusiishie hapo. Ningependa pia wanawake wote kwa ujumla tuweze kujumuika kwenye mashindano haya na pia kujiunga next time kwenye mashindano haya.